Athari ya kalamu mbaya, mpaka leo kuna watu wanaamini Yesu Mungu, na kuja kumtoa hapo, yeye ndo anahisi umempoteza, ushampotoa, umempeleka motoni, ushampa maneno ya shetani. Yeye Mungu wake Yesu ndo mkombozi na mwokozi wake, haelewi chengine. Kalamu ya waandishi imeandika, wahubiri nao wakahubiri, wakamtunza huyu mtu, wakamlea kwenye mambo hayo, akili yake iko hapo, na anaambiwa utahadhari na watu hao, kuna watu watakuja kuambia vingine, watakupoteza, utaenda kwenye jahannam. Hayo maneno mengine ya shetani usiyasikilize. Kumbe yale ya kweli yeye ndo anaambiwa ya shetani, na anayaogopa kweli kweli yale ya kweli kwa alivyoandaliwa. Kwa hiyo Mungu si mjinga kuwapa kiapo kile. Yote haya wanafanya watu, Sheikh, wanadamu kwa sababu zao wao wenyewe. Kwa hiyo Allah akasema nuni walqalami wama yasturun, ninaiapia harufu ya nuni. Kama ni maelezo ya uwazi na usafi na uzuri na umadhubuti wa hoja yametolewa, yanaingia na yanakubalika na akili, lakini mtu unamwambia jambo la kweli na lina ushahidi wa hoja na dalili, bado akang'ang'ania chake alichokizoea, alichopandikiziwa mapema akilini mwake tangu alipokuwa mtoto, basi anakilinda hicho mpaka afe nacho. Kitu cha batil cha uongo, yeye ndo kaambiwa hichi ndo kweli, na kile cha kweli cha haki anaambiwa tahadhari na hicho, hicho ndo uongo.